Tumepigwa mwaka huu, kwa hiyo Mo ajielewe, asipigwe tena mwaka mwingine, aingie front mwenyewe. Wachezaji wapo wanaonekana. Kwa nini waje anawapa watu hela anataka kusajili tu? Hapo wakuja na mtapeli, oh, tumesajili wachezaji wa kueleweka. Kuna mtu anaitwa Shikwe, anaitwa nani, Peter Banda, kuna mtu anaitwa Nyoni. Hawa midfield hatari. Wako wapi hapa? Hata Rashid Juma rafiki yangu. Rashid Juma yule aliondoka Simba. Uchebe hapa na Sivita hapo, Uchebe anafanya sabu, anajilipua. Rashid Juma Sivita anatoka hapo. Unavalisha na Peter Banda. Bado sana Mo ajielewe. Yaani ajielewe sana, aikae hapa ni mjini, kapigwa mwaka huu. Hamna mchezaji wa, ndio maana mwalimu mjanja sana. Ashaona wachezaji waliosajiliwa hawa. Hakuna mchezaji anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Abidi akamtumia Dilunga na Morrison. Morrison tamjua. Morrison ni sabu, sio wa kwanza dakika 90 hawezi. Kwa tunajua. Kwa hiyo mwana tuishapigwa, Mo ajielewe, full stop. Tusilaumu mwalimu, tusilaumu kimtu yote. Tunamlaumu tajiri na wale watu wake aliowatuma akawapa hela wakasajili wachezaji. Full stop. Full stop brother.
Mechi ya kwanza ya aggregate ya Botswana tumepata goli 2. Hapa kipindi cha kwanza tumepata goli 1. Kwa hiyo tumeenda sisi dakika 45 za kipindi cha kwanza tuna goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo wale watoto wamekuja kubadilisha matokeo dakika 45 za kipindi cha pili. Wachezaji wanatakiwa hizi lawama wazibebe wao. Wapo leo namlaumu vipi mwalimu? Banda amebaki na kipa. Kuna chance ambayo alikuwa nayo Shomari Kapombe. Amekosa. Unamlaumu vipi mwalimu? Wachezaji wanabeba lawama, hawana pa kukwepa.
Wao wanakwepa mpira, mbona wanalisahau?
Hizi lawama ni zao. Wao ndio wamesababisha hii azma ambayo imetokea. Sisi tunarudije nyumbani?
Nani sisi natuletea huzuni kutokana sisi wanani wachezaji wametuangusha. Sisi wana Simba tushazoea furaha. Sawa? Tushazoea furaha. Sasa leo furaha inatoweka. Unategemea tunafanyaje sisi? Wanatakiwa walaumiwe wachezaji. Kikubwa sisi tunalia na wachezaji. Nafasi nyingi wamezipata, wameshindwa kufanya nini? Kuzitumia. Na hii masuala tunatoa wito kwa viongozi. Wanatakiwa hili swala walifanyie kazi. Kuna mashindano sasa hivi tunaona tumetolewa kwenye ligi nini, kwenye klabu bingwa. Tunaenda na shirikisho. Haya, huko shirikisho tunapata nini? Na kikubwa kwa tunataka sisi malengo yetu ni kwenye klabu bingwa, sio shirikisho. Simba hii kama Simba hii jinsi unaiona sio ya kucheza shirikisho. Simba hii ya kucheza klabu bingwa Afrika. Haya, hebu angalia yaliyotokea leo. Tunafanyaje?